Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema inaendelea kuimarisha miundombinu mbalimbali katika sekta ya elimu, afya na barabara yenye lengo la kuleta maendeleo kwa wananchi. Akizungumza kwa niaba ya Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Philip Isdor Mpango, katika ufunguzi wa barabara ya mji wa Nungwi pamoja na uwanja wa ndege wa Nungwi mkoa wa Kaskazini Unguja, Waziri wa Ujenzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Abdallah Hamis Ulega amesema uzinduzi wa miundombinu ya barabara hiyo unalenga kuleta maendeleo ya usafiri na usafirishaji kwa wananchi pamoja na uwekezaji ambapo itakuza pato la taifa nchini.
Leo nimepewa kazi ya kumwakilisha Mheshimiwa Makamu wa Rais Daktari Philip Isdor Mpango, na nimeifurahia sana heshima hii niliyoipata na ninamshukuru sana, alhamdulillah. Sasa kazi ya kutumwa uifanye vile ulivyotumwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwingi wa ukarimu kwa kutuwezesha kushiriki katika tukio hili muhimu la ufunguzi wa barabara za mji wa Nungwi ambazo zina urefu wa jumla ya kilomita 12 na za uwanja wa ndege wa Nungwi zenye urefu wa kilomita 2.15 ambazo zimejengwa kwa kiwango cha lami, ikiwa ni sehemu ya shamra shamra za maadhimisho ya miaka 61 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Pia naishukuru kwa dhati Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi katika hafla hii. Nawashukuru na kuwapongeza nyote kwa mapokezi mazuri mlionipa yanayoakisi utamaduni wa Kizanzibari wa upendo, umoja na ushirikiano na kwa maandalizi mazuri ya hafla hii. Hongereni sana ndugu zangu. Tunapofanya shamra shamra za maadhimisho ya miaka 61 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, hatuna budi kuwakumbuka na kuwashukuru waasisi wa mapinduzi, mzee wetu Sheikh Abeid Amani Karume na wenzake kwa maono makubwa, uamuzi wa busara, hekima, utashi na dhamira ya dhati ya kuondosha utawala dhalimu wa kikoloni uliotweza utu na heshima yetu. Pia tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu ili awapumzishe waasisi hao mahala pema peponi. Amina. Ndugu wananchi, licha ya kudhamiria kuleta uhuru, umoja, mshikamano na kudumisha amani na utulivu, mapinduzi matukufu ya mwaka 1964 yalilenga pia kuwaletea wananchi maendeleo kwa kuondolea aina zote za ubaguzi katika utoaji wa huduma. Aidha, mapinduzi yalifungua fursa mbalimbali za maendeleo kwa wananchi kama vile afya na elimu. Kupitia mapinduzi haya, Zanzibar ilijijengea heshima kubwa kwa kuwapa Wazanzibari wigo mpana wa kujiamulia mambo yao wenyewe na kujiletea maendeleo. Hivyo, uzinduzi wa miundombinu hii ya barabara hapa Nungwi inayolenga kuchochea maendeleo ni ushahidi wa dhamira hiyo sahihi ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Mapinduzi! Kwa hiyo sisi tunaonufaika na matunda ya mapinduzi matukufu ya mwaka 1964, hususan vijana, tunawajibika kuyalinda, kuyatetea, kuyapigania na kuyatekeleza kwa malengo yake kwa vitendo. Ndugu wananchi, usafiri na usafirishaji ni muhimu katika kukuza shughuli za uchumi na kijamii na pia kuiunganisha Zanzibar na dunia kwa ujumla. Hii ni muhimu kwa kuwa maendeleo ya uchumi yanahitaji miundombinu ya barabara za kisasa zilizo imara, salama na zinazounganisha miji na kurahisisha upatikanaji wa huduma za kijamii na masoko. Serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, imedhamiria kuwawezesha wananchi kiuchumi na kijamii kwa kuhakikisha kuwa barabara zote za Zanzibar zinajengwa kwa kiwango cha lami Pamoja na kuhakikisha kuwa zinakuwa katika hali nzuri muda wote kwa kuzifanyia matengenezo ya mara kwa mara kadri inavyowezekana, ili kuchochea shughuli za kijamii na kiuchumi kama vile elimu, afya, biashara, utalii na huduma nyingine. Sasa ninayo heshima ya kutamka rasmi kuwa miundombinu ya barabara ya uwanja wa ndege na barabara za mji wa Nungwi zenye urefu wa jumla ya kilomita 14.15 zimefunguliwa rasmi.
Akitoa maelezo ya kitaalamu, Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar, Habiba Hassan Omar amesema.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi ilisaini mkataba wa ujenzi wa barabara hizi za mji wa Nungwi pamoja na hii ya uwanja wa ndege na kampuni ya Orkun Group kutoka Uturuki kwa gharama za dola za Kimarekani milioni 6,767,500 bila ongezeko la thamani. Barabara hizi zimegharamiwa na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na kazi za ujenzi zimesimamiwa na Wakala wa Barabara Zanzibar. ZANROADS oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa barabara hizi ulianza tarehe 30 Mei 2023 na kukamilika tarehe 6 Juni 2024 kwa kiwango cha lami. Barabara hizi zimejengwa kwenye tabaka mbalimbali za unene tofauti wa kifusi kilichoshindiliwa kwa kuzingatia ubora, vigezo na viwango vinavyohitajika. Uwekaji wa tabaka la kifusi unajumuisha tabaka lenye ubora wa G25 kwa ajili ya kujaza mabonde na kuinua tuta, kuweka tabaka la kifusi subbase chenye ubora wa G45 na unene wa sentimita 15. Aidha, barabara hizi zimewekwa tabaka la lami ya maji aina ya MC70 na tabaka la lami ya moto hot mix asphalt kwa unene wa sentimita 5. Mheshimiwa mgeni rasmi, barabara hizi zimewekewa michoro ya kugawa barabara na mabega yake pamoja na kuwekewa alama za usalama barabarani. Pia barabara hii inaruhusu kupita magari yenye uzito usiozidi tani 10 za Excel. Barabara hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, imewekewa mabomba yenye upenyo wa sentimita 30 kila moja kwa ajili ya kupitisha huduma za maji safi ili kuepusha ukataji wa barabara.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Zahor Matar amesema ili kuleta maendeleo katika nchi ni lazima kuwe na miundombinu bora, hivyo serikali inahakikisha wanakamilisha barabara zote za mkoa huo ili kuwapa urahisi wananchi katika shughuli za kujiletea maendeleo.
Lakini katika hili sisi kwa nyakati za sasa tunaendelea kumshukuru sana Daktari Hussein Ali Mwinyi kwa sababu pamoja na kuwa kama alivyosema mwenyewe ndio rais ambaye amezaliwa baada ya mapinduzi, lakini amekuja kuyasimamia maono ya kimapinduzi kivitendo. Dr. Mwinyi oye! Kazi amefanya kubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukiangalia ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025 kifungu cha 165 kimeeleza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itajenga barabara zenye urefu wa kilomita 196.7 katika visiwa vya Zanzibar. Lakini mpaka muda huu tunapozungumza, miaka minne imekamilika, tayari kilomita 400 na tayari zimeshekwa lami. Matarajio yetu ikifika Oktoba mwaka huu tutakuwa tumekamilisha kilomita 897 za lami. Kwa ukitizama namna ilani ilivyoelekeza na kiwango cha barabara ambazo Mheshimiwa Rais anaendelea kuzijenga, tunaona namna gani ambavyo ameendelea kusimamia maono ya kimapinduzi katika visiwa vyetu. Amevuka zaidi ya ilani ilivyomtaka afanye. Nani kama Dr. Mwinyi? Hakuna. Kwa sisi tuna kila sababu ya kuendelea kumuunga mkono. Na tukwambie mgeni rasmi, katika kumuunga mkono huku tutaendelea kumuunga mkono kivitendo. Hatuna kitu na mtu mbadala zaidi ya kwake. Kama tumepata mafanikio haya, ni lazima yaendelezwe. Na kwa sababu tumeshakuwa na mtu ambaye ameshatuonesha njia, Hatuwezi kujaribu. Viko vitu havijaribiwi. Simu haijaribiwi, hata ukawa ni feki. Ukiambiwa hii ni feki usijaribu. Sasa na sisi katika suala la mtu wa kuendelea kuiongoza Zanzibar hatuwezi kujaribu. Wana Kaskazini Unguja tumeshasema tuna majimbo 8 na wadi zetu 17 zitaendelea kusimamiwa na Chama cha Mapinduzi. Hakuna namna nyingine. Sisi ambao tunamsaidia Mheshimiwa Rais katika mkoa huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, hatuna chaguo jingine, hatuna namna nyingine. Tutaendelea kusimamia ilani inavyotaka kuhakikisha kuwa mkoa huu unapiga hatua kubwa sana.
Ujenzi wa barabara hizo zenye urefu wa kilomita 14.15 zote zimekamilika kwa kiwango cha lami na umegharimu takriban dola milioni 6,765,000 za Marekani. Safia Hussein, ASAM Online TV.